Siku chache tangu klabu ya Simba ipoteze mchezo wake dhidi ya Azam. Msimu ulivyokuwa unaanza, watu wengi sana hasa mashabiki wa Simba walikuwa matumaini sana na ubingwa msimu huu, lakini baada ya kufungwa dhidi ya Azam, baadhi wameweza kukata tamaa na kuamini kwamba inawezekana safari yao ubingwa ikawa ngumu hivi kidogo, na kwa yale ambayo yanaendelea na ule mgogoro ambao upo kwenye klabu yao hasa katika eneo la uongozi, baadhi wanaamini kwamba inawezekana hali ikawa sio nzuri tena msimu huu. Sasa niko na shabiki mojawapo wa klabu ya Simba.
Majina yangu naitwa Yusuf Sanga, ni shabiki wa Simba.
Yusufu, unavyozungumza hivi ni kama furaha ile ambayo mlikuwa nayo na Simba mwanzo wa msimu wakati tunaanza, na hivi sasa kuna kitu kimepungua hivi. Siku chache baada ya kufungwa na klabu ya Azam, wengi wanaamini kwamba klabu ya Simba kuna vitu haviko sawa. Sasa wewe ni mwana Simba, nataka uniambie vitu walau vitano hivi ambavyo naamini msimu huu hadi sasa hivi mmefanya klabu ya Simba kuonekana haiko sawa. Watu wanakosoa kuhusu viongozi, wanakosoa kuhusu benchi la ufundi, imefukuza mwalimu hivi karibuni, na wengine wanasema inawezekana tu swala zima la uongozi kutokuwa makini impelekea hali hii. Wewe yapi maoni yako hadi kufikia kipande hichi cha kabla kumaliza mwaka 2025, unahisi Simba mmekwamia wapi?
Kwangu mimi nikianza sehemu ambayo naona mwanzo tulianza kukwama ni pale tu kocha Fadlu ambaye yeye ndo alitengeneza project ya msimu mzima. Alivyoondoka tu nadhani mambo ndo yalianza kuharibikia pale. Japo baada ya hapo ilitakiwa uongozi uwepo, uwe imara, uweze kuchekecha kichwa, ukae uweke benchi la ufundi lililokuwa bora. Lakini mimi ninavyodhani shida kwa sasa iliyopo ni uongozi. Uongozi hauko pamoja, ndio maana wanafanya machaguo ambayo sio sahihi. Mimi nadhani hata swala la Pantev kuajiliwa nadhani ni kama walikurupuka, kwa sababu mimi nikiangalia kwa kocha tulivyomuona kwenye mechi ile hizi mbili ambazo sikuona kama CV yake ilikuwa inatosha kuja kufundisha Simba. Kwa hiyo kuja tu kwa Pantev nilikuwa tayari na mashaka. Kwa hiyo kile kilichoendelea baada ya yeye kuja sikushangaa, kwa sababu nilikuwa sina imani naye. Kwa sasa Matola anaweza kutosha, ila endapo uongozi utakuwa uko sawa. Lakini mimi ninachojua sasa hizi tatizo kubwa la Simba ni viongozi, na ndio maana unakuta hata mkutano ulivyoingia ulivyoisha umeisha kiuni, yani hakuna kitu, magoli yakikaa na yani wao kwa wao wanatuhumiana. Sasa mimi kama shabiki naweza nikatoa maoni, lakini sidhani kama anaweza kufanyiwa kazi kama wao walioshika mpini bado wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo wamalize tofauti zao, zeni ndo washughulikie mambo ya Simba.
Sasa hivi kimoja kila shabiki wa Simba nini kinakwamisha na vitu kama hivyo, kila mmoja anaonyesha kidole viongozi, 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 lakini ukiwafuata mashabiki wenyewe wa Simba waseme wanataka fanyiwe nini na viongozi ili timu ifanye vizuri uwanjani. Mfano mimi nakuuliza sasa hivi viongozi umeonyesha kidole kwamba labda wanafanya figisu, hawaelewani, wafanye nini timu ifanye vizuri uwanjani? Yaani mahusiano ya viongozi na Simba kufanya vibaya uwanjani vinahusiana nini?
Ndi vinahusiana kwa sababu viongozi ni kama baba na wachezaji ni watoto. Kwa hiyo kama wazazi wanagombana, sidhani kama watoto wanaweza wakaelewana. Yaani hata kama wanafanya kitu kwa watoto kufaulu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wao wakae viongozi wamalize tofauti zao, halafu ndo waijenge sasa Simba, kwa sababu najua wachezaji watu nao wazuri, ila hawana morali kwa sababu kwa kile kinachoendelea, kwa sababu kama wao wanagombana, sidhani hata maslahi ya wachezaji kama yatakuwa yanapatikana kwa wakati.
Kwa hiyo Simba ni kama nyumba kwenye familia ambayo ina baba, ina mama, ina watoto, lakini ni nyumba ambayo haina maelewano. Yaani hujui baba yupi, hujui mama yupi, haujui watoto ni wapi. Yaani nyumba ambayo ina mvurugano, ndio maana anashindwa kusogea mbele kwa maana maendeleo.
Ndio kitu ambacho kipo pale. Kwa hiyo kwa vyovyote, yani pale saizi Simba mnavyoona, hata tungemleta nani Mourinho, si Guardiola, bado hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo viongozi wao wamalize sababu zao, yani tatizo lao wanalo, wanajua wao kwa nini wanagombana. Kwa hiyo najua wao kama wanatusikia wamalize tofauti zao, halafu ndo tunajua timu itaenda vizuri, kwa sababu wachezaji ni wazuri wapo, hata kama kocha aje atafutwe, lakini wamalize kwanza matatizo yao, kwa sababu mimi na imani hata Matola anaweza kama atakuwa atapewa ushirikiano wa kutosha. Lakini kwa sasa naona hawezi kupewa ushirikiano, kwa sababu kama wao wanagombana, kocha atapewa ushirikiano gani? Kwa sababu hizi timu si tunajua, yani mambo ya nje ya uwanja kwanza mengi yanafanyika, kwa sababu ukimsikiliza kiongozi kama Magoli anasema Simba ikifungwa kuna viongozi wenzake wanafurahi.
Kwa hiyo ndani ya Simba mle mle unahisi kuna figisu, kuna viongozi ambao wanatamani timu ipoteze ili yeye aonekane kiongozi bora, alafu na mwingine anatamani nifanye figisu timu iharibikiwe uwanjani ili kwa maslahi yake binafsi afaidike. Kwa wewe jinsi ambavyo unaamini kwamba huo mgogoro inawezekana umekaa kwa figisu namna hiyo uwanjani?
Ndio, mimi naamini ni hasa ni uroho wa madaraka, ninachoamini hicho kwamba kila kuna watu labda wametoka Hawajapenda, yani wametolewa kwenye madaraka, kwa sababu tunaona bodi ya wakurugenzi kuna baadhi ya watu wameondolewa na wengine wakaingia. Kwa hiyo wale walioondolewa nadhani wale wanaweza ndio wanapigisha shoti timu ili ifanye vibaya, ili wao waonekane kwenye uongozi wao walifanya vizuri, aidha warudishwe. Kwa hiyo kitu kama hicho sasa aliyeshika mpini, na ndio maana sisi tunamtuhumu Mangungu kwa sababu sisi ndio mwakilishi wetu upande wa mashabiki na wanachama.
Mwenyekiti anawayeyusha.
Ya, kwa sababu yeye ndio anayetuwakilisha sisi. Kama anaona kuna sehemu yeye anakwama, hana nguvu, aseme kwetu sisi kama mashabiki na wanachama tujue yeye anashindwa kufanya hiki kwa sababu ya hiki, hii tujue mbaya ni nani. Ila kama yeye amekaa kimya, sisi tutamtuhumu tu yeye kwa sababu yeye ndo aliyeshika mpini.
Alafu kingine Yusufu, ukiangalia mashabiki wengi wa Simba, yani Simba anafanya vibaya tu, mwenyekiti Mangungu ndio mbaya ambaye ndio kwa upande wa wanachama. Kila shabiki wa Simba na wewe mmoja hapo nasema hivyo hivyo, Simba ikifanya vibaya, nyinyi mnaangalia Mangungu na kumhukumu kwamba aondoke, ndio ambaye anazingua, mfano pale katika nafasi yake ya mwenyekiti. Lakini Simba ikifanya vizuri tu utasikia hizi sifa za Mo Dewji, yani sio sifa za mwenyekiti Mangungu. Ya, nyinyi hamuoni kama nyinyi tena mnatazama tabaka kwenye uongozi, kwamba nyinyi mnaamini kwamba upande huu tunauelewa kwa sababu ndio washika fedha, alafu huko muelewe kwa sababu ni watu oya oya kama nyinyi tu mashabiki.
Ni kweli tunaweza tukaamini hicho kwamba timu ikifanya vizuri ni Mo ambaye yeye ameweka pesa zake, kwa sababu tunajua mfumo wenyewe haujakamilika, kwa sababu tunaambiwa kwamba saizi ni kama anajitolea yeye kuenda, kwa sababu mfumo haujakamilika, kwamba maana yake ili tutoe kwa upande wa wanachama itoke hela na kwa mwekezaji itoke timu iendeshwe. Kwa sasa ina maana anajitoa yeye kama yeye. Kwa hiyo kama sisi hatuwezi kwenda kumhoji, hata kama leo hii ikiwa hatoi pesa, sisi hatuna nguvu ya kumhoji Mo Dewji, ila sisi tutamhoji anayetuwakilisha, yeye ndo anajua kule hela inatokaje na inatoka wapi. Kwa hiyo hata yeye Mangungu ukisikia hata timu ikiwa inafanya vizuri bado huwa anamsifia Mo. Kwa hiyo sisi kumsifia Mo timu ikifanya vizuri sio kosa, kwa sababu ukimsikiliza hata timu ikiwa inafanya vizuri mwenyewe Mangungu atakiri kwamba mwekezaji anajitoa kwa kila hali ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo shabiki kuja kumsifia Mo sio kosa kama timu inafanya vizuri, na ikiwa inafanya vibaya sisi wa kutuambia kwa nini inafanya vibaya ni yeye Mangungu, aseme kwamba hela labda haipo, haitoki, ili tuwe tunaelewa tatizo lipi, tuache yeye kumlaumu. Kama yeye amekaa kimya, kwa hiyo sisi tutaelewa nini? Kwa hiyo lazima tutamtuhumu.
Alafu kingine ni kama utaniambia ukweli kama ni kweli au sio kweli. Yaani Simba ni kama mnahisi kama nyie ndio mnatia shoti wenyewe kwa wenyewe viongozi mle ndani na vitu kama hivyo. Lakini Yanga kufanya vizuri ni kama ndio kunawapa nyie pressure kuanza kuingia kwenye migogoro na kupigana shoti kisa ule wivu wa mpinzani wenu wa jadi kufanya vizuri. Yaani nyie Yanga kufanya vizuri kule kimataifa, alafu na kwenye ligi sasa hivi anafanya vizuri, nyie karibuni mmeanguka hapa kimataifa na nyumbani mfanya vizuri, ndio mnajihisi kama mna mzigo wa dhambi. Hauhisi kama hiyo ya Yanga kufanya vizuri ndio inawaingia nyinyi kujiona kama nyinyi mna dhambi, mnamtafuta mchawi kwenye club na vitu kama hivyo?
Hiyo inawezekana kwa sababu hata unapo lazima uangalie na kwa jirani. Ndio kama jirani anaenda safi, wewe unaonekana kuna sehemu unakoa.
Kuna kile maendeleo ya jirani yako kule yanafanya nyinyi huku nyumbani kuna fukuta, yani moshi, fujo za kutosha, kwa sababu tu kule Yanga anafanya vizuri na nyinyi mnatamani muishi maisha yale kama Yanga, lakini haiwezekani kwa sababu wamewazidi upana wa kikosi labda na utulivu katika uongozi wao.
Sioni kama wametuzidi tu, walichotuzidi wao ni mshikamano, na ndio huo ambao sisi tunautafuta.
Kwa Yanga mshikamano wao bora umefanya wao bora kiwanjani kuzidi nyie ambaye mnasigana katika uongozi.
Ndio ubora wa timu yoyote lazima, hata kama ingekuwa na mapungufu kwenye kikosi, lakini kama mtakuwa kitu kimoja, yani kuna uwezekano wa kufanya vizuri hata kama hautaulingana na mpinzani wako. Kwa sababu kwetu sisi kama Simba hatujazoea hivi sasa kwa Mkapa mechi 7 mfululizo hatujashinda, na kitu ambacho hakijawahi kutokea, na timu ambazo tumekutana nazo ni timu za kawaida, sio kwamba ngumu. Timu ngumu labda ni hao wa Angola Petrotico ambao tumekutana nao, wale tunaweza tukakiri kwamba walao wana ubora, hata sikuweza kushangaa sana kutufunga. Lakini timu kama Gaborone tumeshindwa kushinda kwa Mkapa. Singizini tumeshindwa kushinda. Yaani kuna namna naona kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo mtu wa kutatua hicho kitu ni uongozi. Kwa hiyo sisi tutaulilia uongozi vyovyote, uangalie wapi umeanguka, ili hatimaye timu isimame kama ilivyokuwa awali.
Kwa hiyo mchawi sio wachezaji, sio benchi la ufundi, ila ni viongozi wenu.
Kwangu mimi, maoni yangu mimi ninachojua, siwezi nikamlaumu hata sijui Mpanzu anashindwa kufunga. Siwezi kujua kwa sababu tatizo kama huku ndani nje ya uwanja hakupo vizuri, atafunga vipi? Kwa hiyo tunajua kuna vitu vingi, mpira yetu wa Kiafrika tunaijua. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu siwezi kumlaumu mchezaji kwamba sio amecheza chini ya kiwango. Lazima tuoje hao wanaowalea wachezaji wako sawa. Kama hawako sawa, hatuwezi kuwalaumu wachezaji.
Asante mzee Yusuf.